Lillahi alladhi 'azzama al-ajru liman sama sita min Shawwal, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin. Amma ba'd. Ndugu mtazamaji wangu wa Maso TV, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rahma kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, bado tumerejea tena au bado tupo katika mwendelezo wa kukumbushana juu ya masala muhimu, masala ya dini yetu takatifu ya Uislamu. Lakini pia napenda nichukue fursa hii baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia afya zilizokuwa njema na tukawa ni wenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, walillahi alhamdu. Lakini pia vile vile tukawa ni wenye kuingia katika idi yetu Eidul Fitri. Pia vile vile tunachukua fursa hii pamoja na hayo yote kwa wale ambao wote walikuwa katika mitihani mbalimbali, labda pengine kutokuwa na utulivu, ikiwa labda pengine ni ndani ya nchi yetu ya Tanzania au ikiwa labda pengine ni katika nchi nyinginezo, basi waone ya kwamba hayo ni makadirio yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nasi tunachukua fursa hii katika kuwaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila yule ambaye ni mgonjwa, Mwenyezi Mungu amrudishie afya yake iliyokuwa njema. Lakini kwa yule ambaye hana amani nyumbani kwake, basi Mwenyezi Mungu kwa baraka ya mwezi huu wa Shawwal, Mwenyezi Mungu ampe utulivu nyumbani kwake. Lakini pia vile vile hata kama ikiwa ni nchi za wenzetu za jirani na za mbali hakuna utulivu kinchi, basi moja kwa moja tunachukua nafasi hii, Mwenyezi Mungu awajalie amani ili waweze kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa salama na amani. Ndugu mtazamaji wangu wa Maso TV, tunaendelea na kipindi. Leo tupo katika kukumbushana juu ya ibada takatifu ya sita min Shawwal, yaani baada ya kuwa tayari tumeshaukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, sasa hivi tunaingia katika ibada ya sita min Shawwal. Waislamu, katika ibada hii bado tunaendelea kunukuu kwa mujibu wa vitabu vyetu vya kisheria. Kwanza kabisa sisi tufahamu ya kuwa tumeumbwa ni kwa ajili ya ibada, kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu mtukufu ametueleza kupitia katika Qur'ani tukufu pale aliposema ya kuwa wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na binadamu isipokuwa kazi yao ni kuja kuniabudu. Kwa hiyo haya ndiyo malengo ya sisi kuumbwa kwetu. Sasa ikiwa hivi tunasema ya kwamba hivi kwa kitendo cha kuwa tumeshakamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi tuelewe ya kwamba huo sio mwisho wa ibada, huo sio mwisho wa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia vile vile Mwenyezi Mungu mtukufu anatueleza katika kauli yake ambayo ni hadithi al-Qudsi ya kwamba yabna adama khalaqtuka lilibada fala tal'ab, ewe mwanadamu, mimi nimekuumba wewe ni kwa ajili ya ibada, mimi nimekuumba wewe kwa ajili ya kuniabudu, fala tal'ab, basi ikiwa hivyo basi usicheze, kwa maana kwamba usiwe ni mwenye kupoteza muda. Lakini pia vile vile amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi ya kwamba yabna adam khalaqtuka lil akhirah, ewe mwanadamu, mimi nimekuumba wewe ni kwa ajili ya akhira, walaisa lidunya, na sijakuumba wewe kwa ajili ya maslahi ya kidunia. Kwa hiyo akasema Mwenyezi Mungu ya kwamba uridu minka amalil akhirah, Kwa hivyo ninataka, nahitaji kutoka kwako yale matendo ambayo ni akhera, watruku dunia, na achana kabisa na anasa za dunia. Ndugu mtazamaji wangu wa Masjid Songea TV, katika ibada hii ya sita Shawwal, kwanza kabisa unaposikia sita Shawwal, maana yake ni siku sita ambazo zipo katika mwezi wa Shawwal. Yani hii miezi ina majina yake. Kuna Shaaban, kuna Ramadhan, kuna Shawwal, kuna Dhulqaada, kuna Dhulhijja. Kwa unaposikia Shawwal, wewe elewa moja kwa moja kwamba ni mwezi wa mfungo mosi, na mwezi huu unapatikana ni mara tu baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huo ndio mwezi wa Shawwal. Kwa hiyo katika ibada hii ya mwezi wa Shawwal kuna fikra nyingi sana ambazo watu wamezijaza katika vichwa vyao, na kiukweli ni kwamba tukifuata katika kauli ya Mtume Muhammad sallama au katika vitabu vya sheria, mambo hayo ambayo wao wameyajaza katika vichwa vyao ni mambo ambayo hayamo kabisa kabisa. Ndugu mtazamaji wangu wa Masjid Songea TV, ili pia vile vile kuweza kupata vipindi vyetu, ninakuomba sana usisahau kushare pamoja na kusubscribe. Suala la kusubscribe katika masala kama haya ya dini, elewa ya kwamba hiyo ni sadaka. Yani kile kitendo cha wewe kusubscribe, hiyo ni miongoni katika sadaka. Kwa hiyo usipuuze kuhusiana na jambo hili. Ndugu mtazamaji wangu wa Masjid Songea TV, kuna maswali mengi ambayo yameulizwa juu ya ibada hii ya kufunga siku sita ambazo zipo katika mwezi wa Shawwal. Nisingependa kuyanukuu maswali haya. Kwa nini? Nimeona nitengeneze kijimaudhui fulani, alafu kisha kila mmoja jibu lake atakuwa ni mwenye kulipata ndani ya maudhui hii bila wasiwasi wowote biidhnillahi taala alkarim. Kwa hiyo tunajenga suali ya kwamba hivi, hadhihi alayami shuri'at liman? Kwanza kabisa siku hizi sita hizi ambazo zinatakiwa zifungwe, ambazo zipo katika mwezi wa Shawwal, ambazo zipo katika huu mfungo mosi, je, zimewekwa ni sheria kwa nani afunge? Hili ndio swali letu litakuwa la msingi, na jibu letu ni kwamba hivi, liman swama Ramadhana, ni kwa yule ambaye aliyefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hili inakuwa ndiyo jibu lake. Na nikisema hivi au sheria ikisema hivi, kuna wapo ambao wanaosema kuwa siku sita za mwezi wa Shawwal anayetakiwa afunge labda pengine ni kwa yule mtu ambaye ni mtu mzima, yaani kwa maana kwamba vijana wao hakuna ulazima wa kufunga kwa sababu hawakaribii kufa wao. Vijana wao ni kwamba hakuna sababu ya kufunga, somo hii ni somo ya watu wazima. Hizi ni fikra ambazo ni potofu na wala si sawasawa. Saumu ya sita Shawwal inamwajibikia, na tunasema kwamba inamwajibikia haina maana ya kwamba ni lazima, hapana, bali ni kwamba yustahabu ala kulli muslim man sama Ramadhana, inapendeza, ni jambo la suna kwa kila Muislamu yule ambaye amefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu mtazamaji wa Masjid Songea TV, ibada ya sita Shawwal ni ibada ambayo ina faida nyingi, na miongoni mwa faida hizo, kwanza kabisa ni dalili za kuwa mfungaji anamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia vile vile ni dalili ya kuwa huyu mfungaji ameleleka hasa katika yale malezi ambayo yamepatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini kwa nini tunasema kuwa ni dalili kwamba mfungaji anamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
au kwamba ni dalili za ucha wa Mungu, kwa sababu itakuwa ni ngumu sana kwa yule mtu ambaye amefunga alafu kisha baada ya hapo ile siku ya Idi akawa ni mwenye kuingia kwenye maasi ya Mwenyezi Mungu atunusuru na atuvue katika hali kama hiyo, alafu eti mtu huyu awe ni mwenye kuzifuatilia siku sita ambazo zipo katika mwezi wa Shawwal kwa ajili ya kuzifunga. Kwa hiyo moja kwa moja mtu kama endapo anashikamana na saumu hii ya sita min Shawwal, basi moja kwa moja mtu huyu ni mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia vile vile, ndugu mtazamaji wangu, miongoni pia mwa faida ambazo zinaweza kupatikana au ambazo zinapatikana katika saumu hii, saumu hii inaziba mapengo yale ambayo yalipatikana katika somo ambayo ipo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia vile vile tutosheke na kauli ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale aliposema ya kwamba man swama Ramadhana, mtu mwenye kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, thumma atba'ahu sita min Shawwal, na kisha baada ya hapo akaambatanisha na siku sita ambazo zipo katika mwezi wa Shawwal wa mfungo mosi, basi Mtume Muhammad sallama anasema faida yake ni kwamba kana kasiyami dahari, basi mtu huyo atakuwa kana kwamba amefunga mwaka mzima. Lakini pia katika hii hali ya kufunga mwaka mzima kuna kauli mbili. Kufunga mwaka mzima hili halina wasiwasi wowote, lakini pia wapo wafasirina ambao wametafsiri ya kuwa haina maana kuwa kwamba dahari hapa ni mwaka mzima, isipokuwa dahari maana yake ni milele. Ina maana kwamba zile fadhila unazozipata basi wewe utaandikiwa kana kwamba umefunga katika maisha yako yote. Sasa haya, tutoke katika ule wingi tuje katika huu uchache. Hii kama endapo itakuwa fadhila zake ni kama vile umefunga mwaka mzima, hii inaonekana kama endapo Muislam anafuatilia saumu ya sita min Shawwal, akawa kila mwaka ni mwenye kufunga Ramadhani yake, kisha baada ya hapo anafunga na siku sita, basi moja kwa moja itampelekea kwamba mtu huyu, kwamba Muislamu huyu yeye ni mwenye kufunga kila mwaka, anafunga mwaka mzima. Ndugu mtazamaji wangu wa Masjid Songea TV, naomba tuungane na kauli ya kiongozi wetu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambayo ndiyo kauli inayotupelekea sisi mpaka kuingia katika ibada ya somo ya sita Shawwal. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema ya kwamba man sama Ramadhana, mtu mwenye kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, thumma atba'ahu bisitti min Shawwal, kisha baada ya hapo akawa ni mwenye kuambatanisha siku sita ambazo zipo katika mwezi wa Shawwal, kana kasiyami dahari, basi mtu huyo ataandikiwa kana kwamba amefunga mwaka mzima. Lakini pia wafasirina hapa kidogo wametofautiana. Akaja wakasema wafasirina wengine ya kwamba adahari haina maana ya mwaka, isipokuwa ina maana ya kwamba ni milele, kama vile ilivyokuja katika Qur'ani. Huko sio maudhui yetu na wala tusifike, lakini basi tuchukulie katika hii hali ya uchache, hii hali ya mwaka hii inaonyesha kuwa kama endapo mfungaji atakuwa na desturi ya kuwa anafunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, alafu kisha baada ya hapo anaambatanisha na siku sita ambazo zipo katika mwezi wa mfungo mosi, basi moja kwa moja atakuwa huyu amefunga mwaka mzima. Kwa hiyo hii sasa inaonyesha huyu mtu akija akifunga mwaka mzima, mwakani napo mwaka mzima, mwakani napo mwaka mzima, hiyo sasa ndo inakuwa ni dahari. Kwa hiyo pia vile vile moja kwa moja inaingia. Lakini pia jambo lingine, wapo ambao wanaweka fikra kwamba Ibada ya sita Shawwal, ibada ya kufunga siku sita ambazo zipo katika mwezi wa mfungo mosi, kwamba hii ibada ni kwa ajili ya wanawake tu, tena wale ambao wamepata dharura katika ibada yao ya somo wakawa si wenye kufunga, ikawa ni siku tatu, ikawa ni siku nne, ikawa ni siku sita, basi wao sasa ndio nafasi ile ni ya kina mama kwa ajili ya wao kulipa siku zao zile ambazo kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhan waliingia wao katika hali yao ya kawaida, kwa maana kwamba kupatwa na hedhi au nifasi. Pia vile vile fikra hizi sio jambo la sawasawa. Bado tunarudi pale pale kwamba saumu ya Shawwal ni saumu ambayo anatakiwa afunge kila Muislam ambaye ameufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia miongoni mwa fikra ambazo watu wamezipandikiza katika vichwa vyao ni kwamba saumu hii ya sita Shawwal, kama endapo utakuwa ni mwenye kuianza, mathalan umeianza mwaka huu ikawa wewe ni mwenye kuifunga hii sita Shawwal, kwamba haiachiki hiyo, kwa kwamba huwezi tena kuiacha, iwe ni hivyo hivyo katika maisha yako yote. Pia vile vile tunasema ya kwamba kwa mujibu wa sheria haikusemwa namna hii. Unaweza mwaka huu ukafunga, lakini mwakani inawezekana usifunge, iwe una dharura au iwe hauna dharura yoyote, kwa sababu ni somo ambayo ni ya sunna. Na swali lingine, ndugu mtazamaji wangu, limeulizwa swali kwamba je, ibada ya kufunga siku sita ambazo zipo katika mwezi huu wa mfungo mosi, je, ni lazima kuzifunga kwa pamoja au unaweza ukazifunga katika ile hali ambayo ni ya tofauti tofauti? Jibu ni kwamba Mtume Muhammad sallama, kutokana na hadithi ambayo tuliyoinukuu moja kwa moja, hakusema kuwa ni lazima ile Idi pili tu pale pale tuanze kufunga. Hapana. Kwa hiyo hii inaonyesha kuwa unaweza ukafunga ibada ya somu ya sita kwa namna yoyote ile ambayo kwako unahitaji. Hiyo moja kwa moja ni khiari yako, kwa maana kwamba inawezekana ile Idi pili tu moja kwa moja ukaambatanisha siku sita zote, au inawezekana ile Idi pili tu ukafunga siku mbili, siku mbili ukapumzika, ukaja ukamalizia mbili tena baada ya hapo, katika hali kama hiyo. Au pia vile vile inawezekana ukaja kufunga Jumatatu na Alhamisi, Jumatatu na Alhamisi. Almuhimu kwamba katika ule mwezi mzima wa mfungo mosi wewe uwe umepata siku sita. Lakini pia vile vile kama endapo utazitegea zile siku za Jumatatu na Alhamisi, ina maana utakuwa ni mwenye kupata fadhila mara mbili, kwa maana kwamba utapata fadhila za sita Shawwal, lakini pia vile vile utapata na fadhila za siku ya Alhamisi na Jumatatu. Na pia yupo mtazamaji wangu mwingine naye ameuliza kwamba je, ni ipi nia ya kufunga sita Shawwal? Hakuna tofauti, ni kama vile katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwanza kabisa tuelewe ya kwamba nia kama nia inakuwa iko moyoni, kwamba ninanuia kufunga kesho sita Shawwal, basi tayari hiyo imekuwa kwamba ni nia tosha kabisa. Ama ile hali ya kutamka ile ni sunna. Kwa hiyo wewe tu pale usiku ikawa tu mwenye kujua kwamba mimi inshallah kesho ninafunga sita Shawwal, basi tayari hiyo moja kwa moja itakuwa ni nia kamilifu kabisa na wala hakuna wasiwasi wowote. Lakini pia vile vile mtazamaji wangu huyu ambaye ameuliza swali hili, kuna nukta kidogo hapo pia napenda niiongezee kwa sababu ametuletea kidogo somo ambalo ni zuri. Kwa kuwa hii ni somo ya sunna, yani kwa maana kwamba sita Shawwal hakuna ulazima kama vile tulivyofafanua katika darasa zetu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan kwamba nia unatakiwa ulale nayo uamke nayo. Hapana. Hii saumu ya sita Shawwal unaweza ukatia nia hata kama ikiwa ni saa 12 alfajiri umeshaamka, hata kama ikiwa ni saa 1, ni saa 2, ni saa 3, ni saa 4, ni saa 5, unaweza ukatia nia ya kufunga sita Shawwal na wala hakuna matatizo yoyote, kwa sababu Sunna hii au ibada hii ya sita Shawwal ipo katika makundi ya sunna. Tunaendelea. Je, kwa yule mtu ambaye yeye anatakiwa kulipa deni la mwezi mtukufu wa Ramadhan, ikiwa mtu huyu ni mwanamama alishindwa kukamilisha au hakukamilisha Ramadhani kutokana na hali yake ya hedhi au nifasi, au ikiwa ni kwa mwanaume labda pengine kutokana na safari au labda pengine maradhi, kwamba sasa je, huyu anatakiwa atangulize lipi? Sheria inatueleza kuwa kwa yule mfungaji ambaye amepatwa na dharura aidha ya hedhi au nifasi, au labda ni mwanaume safari au ugonjwa, sheria huyu imemruhusu anaweza akaitanguliza hata hii sita Shawwal ambayo ni sunna, alafu kisha baadaye ndio akaja kuilipa somu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambayo ni somu ya faradhi. Lakini kilichomsababisha hapa ni kwa sababu ya dharura yake ambayo imempata. Lakini pia vile vile anaweza akaitanguliza sunna kutokana na ile hali ya kuogopea ule muda, kwa maana kwamba yeye moja kwa moja kutokana na safari au pengine kutokana na hali iliyomkuta na maradhi na kadhalika, ikaonekana kwamba kama endapo atafunga hii saumu atailipa hizi siku 7 au 8 au 9 au ngapi, labda pengine ule muda wa sita Shawwal utamtupa mkono, yani kwa maana kwamba utakuwa ni wenye kuondoka. Kwa hiyo hapa anaweza akaanza hii saumu ya sunna ya sita Shawwal, almuhimu kwamba aweze kuitia mkononi hii saumu ya sita Shawwal, alafu kisha baada ya hapo sasa ndio anaweza kuja kufunga ile saumu yake ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa maana kwamba katika ile hali ya kuilipa. Kwa hiyo kwa lugha fupi tunasema ya kwamba yule ambaye amepatwa na dharura ya hedhi au damu ya uzazi, au yule ambaye amepata dharura ya maradhi au labda pengine ya safari na akaogopea kwamba hawezi kuziwahi zile siku 6 katika mwezi wa Shawwal, katika mwezi wa mfungo mosi, kwa sababu umekuwa uko mwishoni kabisa, basi hapa huyu anaruhusiwa yeye kuanza kuifunga hii somu ya suna kwa ajili ya kuiwahi, alafu kisha baada ya hapo ndio atakuja kulipa hii somu ya faradhi. Lakini pia vile vile yule ambaye amepatwa na dharura lakini akaona kwamba muda upo, hofu yake ikawa hivi kwamba mimi kama endapo nitakuwa ni mwenye kufunga somu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ina maana kwamba katika kulipa, basi hapa kuna hatari hii saumu hii ya suna hii, kwa sababu ni suna, nina hofu kwamba ninaweza nikazembea. Kwa hiyo akijiona kwamba kuna hofu anaweza akazembea, basi huyu sheria pia vile vile inampa fursa ya kuanza kufunga hii sita Shawwal, alafu kisha baada ya hapo anakuja anaikamilisha somo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu anaona kwamba moja kwa moja ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni ibada ambayo haikwepeki, kwa hiyo lazima tu nitakuja kuilipa kuliko hii ya suna ninaweza nikaja nikazembea na kukosa fadhila. Ndugu mtazamaji wangu wa Masjid Songea TV, je, kwa yule mtu ambaye katika mwezi mtukufu wa Ramadhani amewacha siku 1, 2, 5, 10, 15 kwa makusudi, amewacha kufunga siku zile kwa makusudi, je, huyu ataruhusika kuifunga sita Shawwal? Ataruhusika kufunga siku 6 ambazo ni za sunna ambazo zipo katika mwezi wa Shawwal? Jibu ni kwamba kwa yule Muislamu ambaye hakufunga siku kadhaa kwa makusudi, huyu sheria haimruhusu hata kidogo kufunga siku zile 6 ambazo zipo katika mwezi wa Shawwal. Kinachotakiwa kwa huyu, anatakiwa azilipe siku zile.
Kwa hiyo yeye kufunga siku hizi sita ambazo zipo katika mwezi wa Shawwal, ili hali kwamba alifanya makusudi, hakuwa ni mwenye kusafiri, hakuwa ni mgonjwa, hakuwa na dharura yoyote ya kisheria, lakini amefanya makusudi, basi sheria moja kwa moja inamwambia huyu ni haramu yeye kabisa kabisa kufunga siku sita ambazo zipo katika mwezi wa Shawwal. Kwa hiyo ni haramu kwa yule ambaye moja kwa moja alifanya makusudi kuacha baadhi ya siku katika mwezi mtukufu wa Ramadhan kuzifunga siku sita ambazo zipo katika mwezi wa Shawwal au mwezi wa mfungo wa mosi. Na huyu ambaye amefanya kusudi, huyu hataruhusika hata kama itakuwa ni somo ya siku ya Alhamisi au ni somo ya siku ya Jumatatu au ni katika ayyamil bidh, huyu ni haramu kufunga isipokuwa mpaka aje alipe lile deni la wajibu ambalo ni deni la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia vile vile, mtazamaji wangu wa Masjid Songea TV, ninapenda kumalizia maudhui yetu hii ya leo kutokana na kauli ambayo niliyoinukuu mwanzo ya kwamba wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, Mwenyezi Mungu hajatuumba sisi wanadamu na wala hajaumba majini isipokuwa kazi yetu ni kumwabudu yeye. Ndugu mtazamaji wangu wa Masjid Songea, ninakuacha na kauli hii nzito, kauli takatifu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kauli ambayo inakutaka wewe, kauli ambayo inanihitaji na mimi, pale aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa'budu rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin, muabudu Mola wako mpaka yakufike mauti. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.